Da. Yaani wewe mwanzo si ulikuwa hapa. Sasa hivi umeshuka huko mpaka hapa. Au kuna mtu katika ile eneo ananichezea mchezo? Maana katika kumbukumbu zangu wewe nilikuacha upo juu kabisa. Sasa hivi uko hapa. Nikimdaka huyu mtu huyu atakiona cha mtema kuni, atanieleza kwa nini mtema kuni alitema kuni. Wananichanganya tu hapa. Utailipia. Atailipia hii. Unajua bei yake au unaleta tu dwanze dwanze hapo.
We, mbona ongea peke yako?
Nani mimi?
Yaani kwamba na maana mimi sina akili nzuri. Mbona hakuna yeyote aliyokuwa, lakini unaongea mwenyewe na hiyo chupa.
Mimi naongea peke yangu kwani?
Sasa kwani naongea na nani?
Labda dada ameshangaa. Mimi siongee peke yangu, lakini tu kwa kitu kimoja tu hapa ndio kimenitatiza. Hii pombe hii nilikuwa nimelala dadangu hapa. Ilikuwa ipo full tank. Sasa hivi dadangu yote naamka ipo nusu. Si unaona mwenyewe? Ipo nusu. Sasa tunachanganyikiwa, sielewi yani shida nini na kunywa hii pombe nani? Yaani dadangu nahisi tu kuna mtu ananichezea chezea tu katika mazingira haya, lakini sijamtambua bado. Lakini nikimtambua atanijua mimi nani.
Kumbe mlevi, mimi nikajua sijui kitu gani. Nikajua labda sina matatizo fulani, kumbe mlevi. Wow.
Subiri, I'm sorry. Subiri kwanza. Umesikia dadangu? Mimi nikuulize swali moja tu. Kwa nini unaungana na huyu mchungaji huyu? Alafu ukumbuke hapa kijijini hapa kuna wachawi wanaogopeka kabisa. Hivi kwa nini unaungana nao?
Yaani kusema kweli sasa hivi nishaanza kulijua neno.
Ha?
Sababu najua sasa hivi najua kabisa Mungu tuliye naye sisi ni mkubwa kuliko wa kwenu, kwa hiyo mtisumbue. Siwaogopi kabisa.
Umesikia dadangu? Kitu kimoja tu mimi nikuonye. Ushaelewa? Maana mimi hapa ni mkongo katika hichi kijiji dadangu. We mwenyewe kaa kwa tahadhari. Wewe unamwabudu Yesu sijui baba mchungaji dadangu. Utaangamia. Na kuonea huruma, yaani wewe unaenda kuangamia kabisa. Sawa?
Yaani nani alikwambia mtu nishaonja asali na maziwa? Unafikiri narudi Misri tena? Kwenye akili yako.
Dada mmoja.
Yaani siwezi nikarudi Misri tena, hiyo hakuna. Ila anachokushauri na wewe labda ungeacha hiyo pombe uje ungane na mchungaji tu.
Wewe nawe unanichanganya. Mimi nakuona unajitambua, lakini unachanganya. Potea.
Ah, utajua mwenyewe.
Ah, wale wengine yani mnaegezwa. Ngoja kugeuze kunguni sasa uone. Sasa nyumbani wapi sasa? Nyumbani huku. Yaani simfuate huku na mimi sije nikaenda kwa baba paroko.
Mili.
Niambie.
Yaani mimi kila siku nakufuatilizia. Mimi sasa yani kila siku yani nakufuata nakufuata, najua mimi nakupenda.
Unajua nyinyi wanaume wa kijijini ni waongo sana. Alafu pia mimi sina ndoto za kuolewa na mwanaume wa kijijini. Mimi na ndoto za kuolewa na mwanaume wa mjini. Alafu kwanza wewe ni dalali. Kazi yako mimi itanipeleka wapi? Alafu kwanza siwezi kukuamini, utaniaminishije?
Unajua mimi ni mkweli kwako, nimekupenda. Mimi kama dalali hapa mtaa mzima najua na mashamba na viwanja vikubwa na pesa za kutosha. Sema niambie, mimi nipo kwa ajili yako, nataka nini?
Basi sawa, nitakufikiria. Muda umeenda au nataka niwahi nyumbani kule.
Ila Sawa, basi usisahau kunicheki.
Sawa, nitakucheki.
Eh.
Mambo dada.
Poa.
Kama nakufananisha vile, sio wewe kaka mganga wa hapa kijijini?
Ndio mimi, wala hujakosea.
Una shida gani?
Leo sina maneno mengi sana na wewe, ila na jambo moja tu nataka kukuambia.
Jambo? Jambo gani la kuniambia na nikakuelewa? Aya, nakusikiliza.
Nahitaji nikuoe.
Unioe mimi? Wewe? Hivi unajiona kwanza? Ukijitazama wewe na mimi hapo tunaendana kweli kakangu? Cha kwanza we ni mshamba wa kijijini, mimi mtoto wa mjini. Wapi na wapi? Hatuendane kakaangu. Sawa? Labda kama kuna kingine ongea. Sawa kaka, nimekuelewa. Hata hivyo, hata mimi pia nilikuwa nakupenda siku zote. Nilikuwa tu naona aibu kukuambia. Nakupenda pia.
Safi sana. Haya ndio maneno nilikuwa nataka kuyasikia kutoka kwako. Nenda nyumbani, alafu nitakutafuta baadaye.
Haya, sawa.
Oa. Mdogo wangu, habari zako?
Salama.
Okay. Tuachane nao mdogo wangu. Ujue mwanangu wewe, umekaa kabisa ni dogo smart, upo vizuri, unajitambua kichwani, si ndio?
Ndio.
Ah. Ila nikwambie kitu kimoja mdogo wangu.
Niambie.
Epukana na marafiki wabaya.
Mbona sijakuelewa unachoongea? Unamaanisha nini yani?
Yaani mimi nakushauri. Umeona yule rafiki yako yule?
Eh.
Mdogo wangu, epukana naye. Yule mwenzako umuone kama ni madalali wa wachawi yule. Si unamuona jinsi alivyo?
Ndio. Najua kama yule ni dalali wa wachawi. Najua wewe unachonishauri, nimeshamshauri mara kibao lakini hanielewi. Na mwenyewe nataka kukushauri na wewe pia. Acha pombe.
Da, tulia. Mdogo wangu mimi nakuelekeza, mimi kama kaka yako. Nimeanza kuliona jua kabla yako wewe. Wewe ni mdogo kwangu mimi. Ushanielewa? Usione nimekunywa ipombe mdogo wangu ikakuchanganya. Hapana. Ah, ni kwa sababu tu ya stress tu kaka yako, nimechanganyikiwa kidogo na mambo ya familia. Lakini mdogo wangu, yafuate maneno yangu ninayokuambia. Mshauri rafiki yako aachane na mambo ya udalali, atamponza. Sawa?
Nimekuelewa lakini unajua wewe ni nguvu ya taifa ya baadaye. Acha pombe.
Mdogo wangu, naona kijiwe kishakuchanganya. Ushauri wangu ndo huo. Mimi naondoka.
Wewe nini mimi nakwambia bana, sura yako iliyochanika, acha pombe. Wewe ni nguvu ya taifa ya baadaye.
Bana, nguvu ya taifa na wewe njoo wewe.
Ndio nishakwambia huko.
Subiri, subiri, subiri kwanza mama, subiri, subiri, subiri.
Vipi mwanangu, mbona una furaha? Una nini mwanangu?
Yaani hapa mama nina furaha mwanao. Unajua furaha?
Mm.
Hey, acha mamangu nikwambie. Si nimekutana na yule mganga hapa kijijini.
Ehe. Eh. Ehe.
Yule nani jina lake hivi? Kabuka.
Eh.
Hey, eti kaniambia ataka kunioa.
Mamangu nimefurahi.
Eh?
Cha kwanza kapendeza, yani kama sio mganga.
Ehe.
Kwa hiyo mimi mamangu nipo tayari kuolewa na yule mganga.
Ha?
Ndiyo.
Asante, nashukuru mwanangu.
Afadhali mamangu.
Mwanangu nashukuru. Yaani unaolewa na mganga wa kijiji? Mwanangu, yaani tulikuwa tuna hamu ya kula kuku. Tutakula kuku mpaka basi. Nashukuru, mimi nimeridhia uolewe na mganga wa kijiji.
Ndio hivyo mamangu, jiandae kupata mkwe. Mimi tayari nipo tayari kwa lolote kuanzia sasa hivi, hata kama mkisema ndoa leo, mimi niko tayari mamangu.
Haya, nashukuru mwanangu. Ingia ndani ule basi.